Mrefu sana. Sasa yule goalkeeper Noble mimi kwangu nimemtafsiri kama goalkeeper ambaye alikuwa na mpango wa kuwafungisha wenzake. Kwa sababu na katika hilo unajua ili ujifungishe vizuri unatakiwa ufanye saves kidogo, ufanye saves za uongo na kweli. Ukishafanya saves za uongo na kweli, alafu ndo unakuja kuwafungisha wenzako.
Ili wasema lakini ulipambana.
Mwangu nimepambana sana mimi, nimekuwa michomo ile ya ua Chasambi zote zilikuwa zinakuja on target. Unaona hata ile ya Mpanzu niliifuata nikaigusa na ncha za vidole ikagonga mwamba. Lakini walisema kwamba John Noble alikuwa anataka kuwafungisha wenzake jana.
Ala.
Uwezi goalkeeper wa kimataifa una kadi ya njano umepewa kipindi cha kwanza, tena iliambatana na onyo kabla hujapewa kadi. Alafu baadaye unapewa kadi ya njano kipindi cha pili, timu yako imemaliza substitution, bado unafanya masuala ya kitoto kuchelewesha muda. Unajua hapa mimi nikiwa booked tena natoka nje, timu yangu haina goalkeeper kwa sababu hatuna sabo, goalkeeper hataweza kuingia mwingine, itabidi mchezaji wa ndani aingie adake. Mchezaji wa ndani hana uwezo wa kudaka kama goalkeeper, hatrain kama goalkeeper, hawezi kufanya reflex action. Hata ile jana ya Mpanzu alofanya yule mchezaji akadaka ni kwa sababu ilikuwa imeenda chini na amelengwa kwenye near post. Lakini ndio ungekuwa umepigwa mpira unamtaka mtu asafiri, yule goalkeeper, yule mchezaji angesafa. Sasa goalkeeper unaenda kufanya tena kitendo cha kitoto,